Bana, niko na Joel Lwaga, gospel artist kutoka hapa nyumbani Tanzania. Umepata nafasi ya kuhudhuria Imago Dei Shabaha album launch ya Paul Clement. Hebu tuambie kwa upande wako, najua umekuwa karibu, umefanya huduma na Paul Clement. Album hii ya Paul Clement pengine umepata nafasi ya kuisikiliza kidogo, unaizungumziaje?
Kwanza jambo la kwanza nilikuwepo siku ya event Morogoro wakati albamu hii inarekodiwa na it was remarkable, na nilishuhudia viwango vikubwa sana vya mziki, viwango vikubwa sana vya namna ya kumwabudu Mungu, lakini uwepo wa Mungu ulikuwa mkubwa sana kwenye ile siku. Kwa hiyo mimi nilishajua tu kabisa kwamba hii kitu ikija kutoka ni hatari, na of course release ya kwanza watu wamesikia Ulinamaka, watu wamesikia Ebeneza, Shukurani. Ni albamu ambayo imejitosheleza katika kila kitu, ni ibada kamili kabisa. Kwa hiyo mimi tangu siku ile nilikuwa niko expectant, natarajia. Kwa hiyo hata hizi zilipoanza kutoka nyimbo, na namshukuru Mungu leo nimepata nafasi ya kuwa hapa kupata baadhi ya vionjo, lakini pia nimeondoka na flash yangu ambayo naamini nitaenda kusikiliza zaidi na zaidi. Kiukweli it is the best kabisa.
Okay.
Yeah.
Vitu vitatu vikubwa ambavyo umekuwa ukijifunza kutoka kwa Paul Clement.
Jambo la kwanza, jamaa anapenda sana muziki sana. Unajua kuwa mwanamuziki na kupenda sana muziki ni I learned passion kutoka mimi ni I learned passion kutoka kwa Paul, ile passion sana ya muziki tulipokutana miaka karibu 8 9 iliyopita nikalearn hiyo kitu. Lakini jambo la pili ni mtu anampenda Mungu sana, lakini jambo la tatu ni mtu ambaye haridhiki pia, anajaribu kila siku kutaka kuona anafanya kitu bora zaidi. Ndio maana amekuwa na events nyingi, amekuwa na nyimbo nyingi. Nafikiri mimi Paul ndo mtu ninayemfahamu nahisi ana nyimbo nyingi kuliko mtu yoyote niliwahi kuwa naye karibu. Yaani tukianza tu kukumbushana hapa, kuna baadhi ya nyimbo mpaka utaelewa imepotelea wapi, lakini Paul ana nyimbo nyingi nyingi. Kwa ni mtu ambaye daily atatunga, daily ataandika, daily kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vitatu naweza nikasema yeah, I learn them na ninavipenda kutoka kwa Paul.
Okay. Paul amekutaja kama moja kati ya watu ambao umekuwa sehemu pia ya safari ya huduma yake. Kwako wewe, Paul yule ulikuwa unamuona mwanzo ulipokuwa mnapambana na leo album hii imekuwa launched. Nini unakiona kuhusiana na huduma ya Paul hapo mbeleni?
Paul unajua ame undergo drastic change mzee. Yaani katika mtu ambaye mimi nimemuona ame turn 360, yani ni Paul. Yaani Paul wa miaka ile wa Glorious wa juu ya mataifa na nini, sio Paul huyu mzee. Yaani ni Paul mwingine kabisa. So ni mtu ambaye 5 years ago alikuwa mtu mwingine, anaongezeka uwezo, vocal yake, utunzi wake, ambition yake inazidi kukua kila siku. Kwa hiyo mimi namuona ni mtu ambaye kila siku anakuwa. So ukiniambia 5 years to come, ninaamini kabisa atakuwa ni mtu ambaye yuko mbali zaidi kuliko hata ambavyo yuko sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Mwaka 2021 kwa Joel Lwaga umekuwa ni mwaka wa aina gani?
2021 ni mwaka mzuri, umekuwa mwaka mzuri ambao naamini kumekuwa kuna mambo mengi yamefanyika, lakini kwangu mimi bado naweza nikauita ni mwaka mzuri, na ni mwaka ambao binafsi unaenda kumark miaka 6 kamili, amini 5 kamili ya huduma yangu, sababu ni mwaka 2016 ambako nilianza kuingia kwenye watu kunitambua kama Joel Lwaga. So ni mwaka wangu wa 5, ni mwaka mzuri kwangu and I'm so grateful kwamba kwa mara ya kwanza ninaenda kufanya event yangu tarehe 19 hapo Novemba, live recording yangu ambayo ninaweza nikaita ya kwanza kwa sababu ya kwanza ikutoka. Kwa hiyo umekuwa ni vitu vingi, nimetoa EPs, nimetoa nyimbo mbalimbali, so kwangu it's a very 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 wonderful year.
Okay.
Yeah.
Maandalizi ya Novemba 19 mpaka sasa yakoje?
80% yako tayari, kila kitu kiko vizuri, watu wajiandae tu, akemi pale tutakuwa na wakati mzuri. Unajua hii kitu watu wanaweza wasielewe, lakini lengo langu hasa ninatamani kuzungumza na watu, ninatamani kushare safari yangu nzima ya huduma hiyo siku na watu. Kwa hiyo it won't be only singing, nitashare untold stories ambazo watu hawajawahi kuzisikia, kwa sababu tutakuwa tunatazamana, inaitwa ana kwa ana. So tutazungumza, tuta worship pamoja, tutamsifu Mungu. Kuna matukio nitayahadithia automatically yatawapelekea watu kuanza kumshukuru Mungu. Kuna matukio nitayahadithia automatically watu watamwabudu Mungu through those events. Kuna matukio mengine ambayo tutashare na watu, watu wengine watakuwa na nafasi na wao kushare ya kwao, ambao tutamwamini Mungu kwa pamoja, alafu tutajikuta tunaimba nyimbo za kumwamini Mungu kupitia zile challenges, and after that tunakula kwa pamoja. Ndio maana tuna dinner hiyo siku. So it won't be just sitakuwa tu ni mtu ninayeimba tu pale, lakini itakuwa ni kama one on one, lakini na few people ambao watapata nafasi ya kuwepo. Tutashare, tutaongea, nitashare my experience, nitaimba nyimbo, nitaimba zaidi ya nyimbo 14 hiyo siku, kwa sababu tangu wimbo wangu wa kwanza naanza mpaka wa mwisho Mifupani, tangu Unaweza mpaka Mifupani zote plus new songs, so it will be, yani mimi mwenyewe I'm excited kwa huo usiku.
Okay.
Yeah.
Umefanya collab na waimbaji wa kimataifa na tumeona hivi karibuni ulikuwa nchini Ghana na kuna tour yako ya mwakani na kumalizia mwaka huu hapa. Kwenye tarehe 19 Novemba kwenye live recording ya Joel Lwaga kutakuwa kuna international gospel artist.
Yani kwa bahati nzuri ama mbaya ni kwamba okay, vitu vingine labda niziviweke tu kama exclusive, lakini watu watarajie more of me. Yani people know Joel, but hiyo siku watamjua Joel zaidi vile wanavyomfahamu. It's the day that I wanna open up. Ninajua kwa ku open up vitu vingi watu watajifunza vitu vingi, watamuona Mungu zaidi kupitia vile vitu ambavyo tutaongea na tutashare na tutamwabudu Mungu pamoja. So it will be more of me. So kama kuna surprise, kama kuna exclusive mbalimbali, watu wajiandae tu, but it will be more of me.
Okay. Umesha kufikiria kuwa pastor?
Hapana.
Kabisa.
Kabisa yani.
Hauioni yani.
Mimi Mungu hajanionyesha hiyo bado. Na nadhani akinionyesha nitamwambia Mungu angalia tena.
Bana, one love sana Joel.
Nashukuru mzee. Si unajua si watoto wa wachungaji.
Yeah.
Wanasema watoto wa wachungaji wa Kiafrika huwa hawapendi kuwa wachungaji. Mimi unajua ni pastor's kid. So tumeona mikiki mikiki mingi ambayo wazazi wetu wamepitia. Hatutamani tena kuwa wachungaji brother. Lakini ni kweli mambo yamebadilika, lakini bro, of course unajua uchungaji ni wito mkubwa sana ambao binafsi nikiangalia hiyo responsibility nasema Mungu, hapa panatosha, hapa nilipo panatosha hapa.
Lakini season zimebadilika. Okay. Mwamko wa live recording sasa hivi kwa gospel artists unauchukuliaje?
Ni mwamko mzuri. Nafikiri ni time imefika, tunaingia kwenye mabadiliko ambayo tulikuwa tukiyasubiri kwa muda mrefu. Watu tunaohudumia wengi wameanza kuelewa. Zamani walikuwa waelewi majority, lakini majority ya watu sasa hivi wanaanza kuelewa mziki wa live, wanaanza kuelewa hizi events za live za worship, praise and worship, wanaanza kuzipenda. Kwa hiyo nafikiri it is time imefika sasa watu kuanza kuanza kupenda hichi kitu. Ndio maana unakuta vina mwamko mkubwa tofauti na zamani. Zamani waimbaji walikuwa wawili watatu na bado wakifanya kwa kustruggle, lakini sasa hivi kiukweli watu wanapenda, watu wanataka kuona hizo vitu, wanataka kuona zile ibada za kusifu na kuabudu pamoja. Kwa hiyo it is time, it is time.
Okay.
Lakini ndo muziki pia utatupenyesha.
Okay.
That's the truth, kwa sababu dunia tunaenda sawa, tutaendelea kufanya hizi nyingine, lakini pia ninaamini katika hizi live tunazofanya, live events na nini, utunzi wetu, namna tutakavyokwenda, namna ambavyo tutakuwa tuna impact katika hiki tunachokifanya kitatupeleka kwenye realm kubwa zaidi kidogo kimataifa.
Okay. Mzee umetisha sana.
Asante sana kaka.